Pambano la uzito kilo za kwenda kilo 100 limekamilika na tumeshuhudia namna ambavyo Ramadhan Ally dhidi ya Hassan Haruna. Hassan Haruna amepoteza pambano. Nataka uniambie ni nini kiufundi kimekupelekea ukapoteza pambano hili?
Pambano hili nimepoteza kwa sababu ni moja ya mchezo. Kwenye mchezo huwezi kushinda kila game. Umeelewa eh? Isipokuwa namshukuru master wangu Master Cobra ndio amenitrain kuweza kupambana na huyu, kwa sababu huyu mtu watu wengi sana walikuwa wanaogopa kupambana naye. Ila mimi nimesema nitajaribu kupambana naye. Na yeye alisema siwezi kutoboa hata raundi moja. Lakini kwa hekima na mazoezi ya Master Cobra nimeweza kufika naye raundi ya mwisho. So kwenye mapambano kuna kushinda na kushindwa. Sawa eh? Mwishoni raundi ya mwisho nilidondoka chini mimi. Sawa, baada ya kudondoka chini
Njoo basi, njoo hapa tusimame wote. Njoo tusimame wote.
pambano likate. Lakini si mbaya kwa sababu ni moja ya mchezo. Yeah, sio mbaya. Nani ni wote ni heavyweight. Haijalishi kwamba hizo kila hizo nizidi kwamba maana yake mimi niko down, lakini wote ni heavyweight kuanzia 89, 90 kwenda mbele. Isipokuwa tu imetokea. Imetokea, kwa hiyo hamna jinsi. Siwezi kushinda kila game, kila pambano nikashinda. Kwa hiyo kuna baadhi ya mapambano unapoteza. Hii ni pambano langu la 26. Nishapoteza mapambano sio chini ya 7 katika mapambano 26, 19 ya ubingwa. Kwa hiyo ni kawaida. Namshukuru sana Master Cobra sana sana, ndio aweza kuniwezesha kuweza kucheza na huyu bwana mpaka raundi ya mwisho. Kwa kawaida watu walikuwa wananiambia kwamba siwezi kufika hata raundi moja, lakini nimejitahidi mpaka raundi ya mwisho. Nashukuru.
Nini kimekuwa kigumu kwa huyu bwana mpaka wote mnaanza kwamba mnamuhanya, mnamkimbia? Ana nini special ambacho wewe gym kwa mwalimu wako akiwezekani kupatikana?
Kwa Mwalimu Cobra nilienda mwishoni. Sawa, lakini alinisaidia tofauti na nilivyokuwa mimi mwanzo. Mchezo nilikuwa nacheza mwanzo ni tofauti na mchezo sasa hivi. Sawa, sasa hivi bado ninaendelea kupambana baadhi ya nchi mbalimbali. Kwa hiyo moja ya changamoto kwangu kucheza na huyu bwana kuishia raundi ya mwisho si mbaya. Si mbaya kwa upande wangu, naona ni moja kama ya mazoezi amenipa ili niendelee kupigana zaidi. Umeona, mimi ni mpiganaji toka niko mdogo. Kwa hiyo nafahamu ngumi. Huyu ni mpiganaji mzuri, sawa? Na mimi ni mpiganaji, sijui ni mzuri au mbaya, ila isipokuwa bado nahitaji watu wanisaidie nitakapokuwa nimekosea, sababu hii ni michezo. Sawa? Sisi ni marafiki, ni ndugu, ni majamaa, hii ni michezo tunaifanya na tunaendeleza kwa sababu hii ni moja ya ajira, sawa? Huyu bwana kunishinda mimi kwamba imetokea kwamba mimi nilidondoka. Nimechelewa kunyanyuka, mchezo ukakatwa raundi ya mwisho. Yeah.
Bwana hapa hapa. Bwana, kwanza hongera kwa matokeo Ramadhan Ally. Hongera sana.
Nashukuru sana kaka, asante sana.
Nini ambacho kimekuwa cha upekee sana kwako kiasi kwamba ukose sana washindani wa daraja lako? Nini ambacho kimekuwa special kwako?
Kabla sijasema hivyo, mimi nisipende kumpongeza Hassan Haruna kwa sababu ameonyesha uvumilivu, kwa sababu nilishampiga mara kwanza na akasema kwamba kuna fitina zinazofanyika, akataka rematch ili aonyeshe uwezo wake. Kwa hiyo amepata muda mzuri, ametrain na muda tulipewa wote, tumefanya mazoezi mazuri. Na mimi kiukweli before kukuwa mechi hamna, kwa hiyo nikawa nimeuachia mwili. Sasa Haruna akadanganyika na mwili wangu, akajua nimeisha. Kitambi kikweli kilikuwa kikubwa.
Kitambi kimo hapa kimepungua.
Yani kimepungua kwa sababu
Alikuwa mnene zaidi.
Alikuwa
nilikuwa na kilo 100 na
Alikuwa mnene zaidi.
kitambi nini?
Alikuwa na kilo 115.
nilikuwa na kilo 160.
160.
No, 106. Nimeenda nimetrain nimeshuka paka kilo 98. Sasa mimi nawaambia wale wote wa heavyweight nimerudi. Yani hapa ndio kama vile nimeanza kidogo kuamsha. Kwa hapa mazoezini sitoki. Nazidi kwa sasa wewe unaona hii? Nikija siku nyingine utaona six pack. Yani nimerudi. Hapa bado yani kabisa.
Kifriji kitaondoka hichi.
Yani akikuwa hivi. Sasa kikamdanganya ndugu yangu hapa. Akajua mteremko. Alichokutana nacho anajua.
Lakini mwisho wa siku labda pamoja na kwamba umemshinda, ni bondia namna gani?
Ni bondia mvumilivu kwa sababu ningeweza kumaliza raundi ya pili. Alikuwa ameshachoka. Lakini kutokana na kocha wake kumtia maneno kidogo akaamua kukaza. Na light angeendelea baada ya pale nilikuwa yani aenda kazindukie hospitali. Ashukuru Pendo kamuokoa. Kwa sababu nilishajua nimepiga wapi, udhaifu nishauona, anajua mwenye mguu wake nilikuwa nimefanya nini. Sasa nilikuwa napanda juu. Juu kula angeenda Muhimbili.
Irudiwe.
Bana, nilikuwa nasema hivi, huyu bwana ndani ya miezi miwili nataka nirudiane naye tena.
Unataka, si ndio?
Nirudiane naye tena. Kwa hiyo wadau, pesa iwekwe mezani, mimi nataka nirudiane naye tena.
Kwa hiyo tuongee na wakubwa walirudishe ngoma. Unaamini ukienda trip ya tatu sasa gereji Achomoki bwana mkubwa.
Ndio. Huyu bwana achomoki kwa sababu kama nishapigana naye nimefika raundi hadi za mwisho. Sio shida mimi kushindana naye kwa mara nyingine, nitakuwa nimejipanga zaidi. Huyu bwana huu mwezi wa ngapi? Wa 7. Wa 8, mwezi wa 10. Huyu bwana ngoma nataka irudiwe, wadhamini kama wananisikia waweke mzigo mezani, nataka waniwekee clown.
Irudiwe.
Sawa bwana, waniwekee clown kama kawaida. Mimi huyu bwana huyu ndaishi naye na game itakuwa nzuri. Nitacheza vizuri sana. Nitacheza vizuri sana. Nadhani dunia itashangaa kitu ambacho nitakachokifanya.
Mpe mkono mwezio, peaneni mikono hapo.
Yeah.
Eh bwana, shughuli imekamilika.
Kunipa kesi huyu. Ya tatu atanipa kesi huyu kwa familia yake.
Ana uwezo huo, ana uwezo huo. Ana uwezo.
Waje wengine, huyu shampiga mara mbili.
Hapana, hapana.
Nataka kwa crown.
Nataka.
Yaani huyu anataka kunipa kesi.
Hapana. Hapana.
Yaani Hassan Haruna anajua kwa sababu hapa bado nilikuwa sijarudi vizuri. Nikirudi vizuri anajua atafanya nini kesi.
Hata mimi mazoezi sikufanya vile ninavyotakiwa.
Naona ngoma irudiwe.
Yeye ngoma itarudiwa.
Ngoma itarudiwa.
Ngoma irudiwe.
Imefika ujumbe kwa Tanzania.
Ngoma irudiwe, ngoma itarudiwa mwezi wa 10 tutacheza tena, siogope. Ni moja ya mchezo. Hata tukicheza mara 10, tupigane. Mechi kibao watu wanapigwa wanarudiana. Usiogope.
Mwisho. Napenda kushukuru mashabiki wote wa mchezo wa Muay Thai na fans wangu wote, bila kumsahau trainer wangu Master Yasini. Yes, amefanya kazi kubwa sana, ametokea Dubai kaja kuntrain na nimekuwa vizuri katika hali hii, namshukuru sana.
Master Cobra.
Lakini pia nipeleke shukrani kwa designer wangu na Mkari Mshana kutoka Tiwo's Collection.
Njoo huku.
Kanidesignia vazi la The Gladiator na jina nimepata, yuko hapa. Niko vizuri sana, kafanya kazi nzuri sana kwa sababu Hassan Haruna kabla sijampiga ngumi wala punch, ile vazi kwa lishampiga.
Master Cobra, njoo.
Yani kwa lishampiga. Nimekuja kumalizia tu. Namshukuru sana dadangu, nampenda sana.
Unapenda sana.
Asante sana. Yeah.
Cobra, Master Cobra unamwambiaje?
Nikiwa na Master Cobra, sawa. Huyu ataendelea kunitrain. Mwezi wa 10 bwana anarudiana naye tena.
Au sio? Unapiga tena huyo.
Narudiana naye tena, hakuna kukimbia. Kwa sababu kaniona nilichokifanya.
Unampiga huyo.
Sikuwa na mazoezi makali. Mazoezi nimefanya ndani ya siku 11 kwa huyu bwana. Lakini yameweza kufika naye mpaka raundi ya mwisho. Kwa hiyo na imani nitakana Master Cobra hadi mwezi wa 10. Huyu bwana mnamtaka, asinikimbie kwa sababu kashaona moto pale ulivyowaka.
Akimbi.
Umeelewa? Na mwishoni alikuja kusema huyu mtu ameshachelewa kimazoezi. Sawa eh? Ile usipokuwa mwezi wa 10 nataka niruke naye. Master Cobra, ongea mali matatu.
Bwana unatoagaje Master Cobra?
Mimi waga wangu huyu Master Mshana ananifahamu kama mimi ni master mkubwa, ni mwalimu wa ushu naye pia ni mwalimu wa ushu. Sisi wote ni kitu kimoja na Mshana. Kwa sababu hii ni michezo. Mimi kijana wote kinifuata kiniomba ni mtweni na mtweni, maana huyu nikamwambia umechelewa muda. Njoo kwangu nikuweke sawa ili ukatie upinzani. Na kweli ameweka upinzani, ameonyesha uwezo. Hata Mshana kuamini yeye atampiga raundi ya kwanza, lakini upinzani aliopata kaona kapigwa chini kama mara tatu hivi. Kaona, kwa hiyo akija tena nikemtreni, mimi nadhani huyu bwana hatoki.
Usongeze neno.